Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Naam, ni siku nyingine tena tunakutana moja kwa moja katika Za Leo TV kuendelea kuzungumzia zile issue zote ambazo zinakuwa zina trend katika mitandao ya kijamii. Moja kati ya habari kubwa kwa siku hii ya leo ambayo ina happen katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ule ujauzito wa mama yake na Diamond. Moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana kupitia katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na issue hiyo. Lakini na issue hiyo imekuja kuwa ngumu ama imekuja kuwa gumzo baada ya baadhi ya wataalamu kuweza kuzungumzia kwamba ujauzito anaopata mwanamke mwenye zaidi ya umri wa miaka 50 huja na changamoto nyingi za kiafya na ugumu wa kuzaa ama kujifungua. Dr. Godfrey Chale wa jijini Dar es Salaam ameliambia gazeti la Ijumaa weekend hii kwamba Dr. Chale alitoa kauli hiyo wakati akitolea ufafanuzi habari ya mama mzazi wa mwanamuziki Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz. Jina lake maarufu anafahamika kama Sanura Kasim, ndio jina lake halisi, lakini maarufu kama Bi Sandra ama Mama D, kudai kuwa ni mjamzito. Mambo yalianza hivi kama unavyojua wabongo. Mwishoni mwa wiki iliyopita Mama D ama Mama Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka picha akiwa amevaa gauni la dela ama gauni aina ya dela, na baadaye kumjibu mmoja kati ya mashabiki zake aliyempongeza kuwa umependeza. Mama Diamond akawa hana budi kuweza kurespondi message hiyo ama comment hiyo, akacheka. Zini akareply kwa kuandika Diamond atapata mdogo wake, basi subirieni mdogo wake wa mwisho. Moja kati ya maneno ambayo aliweza kucomment, lakini maneno hayo yaliaminiwa na watu wengi sana kama mama huyo wa msanii Diamond Platnumz ama Mondi ni mjamzito na kwamba anatarajia kujifungua hivi karibuni. Kufuatia maneno hayo kuungwa mkono na bintiye Esma Khan kuwa ana furaha kupata mdogo wake, kwani wao wamezaliwa wawili tu. Kinachofuata baada ya hapo ni mashabiki wakiwemo mastaa wa Bongo Movie kuendelea kumpongeza kwa hongera za kumwaga, hongera kemkem. Lakini habari hizo ambazo zilichukuliwa kiurahisi zimeweza kusambaa sana kama moto wa kifuu na kuweza kushika mitandao mingi ya kijamii huko Instagram, Facebook na Twitter kuhusiana na issue nzima ya Mama Diamond kupata ujauzito. Ana umri zaidi ya miaka 50, ambapo daktari aliweza kufafanua kuhusiana na issue kama hiyo ni ngumu sana kwa mwanamke ama mama mjamzito ambaye anakuwa amefikia kwenye umri wa miaka 50 na kuendelea kuweza kupata ujauzito. Kama unavyojua Waswahili hawana dogo. Habari hizo zilianzia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram huko. Taratibu mambo yalianza kimasiala, lakini baadaye ikaja kuzuka kuwa Diamond yuko mbioni kupata mdogo wake kutoka kwa baba yake wa kambo aitwaye Maisara Shamte ama Uncle Shamte. Na hii itakuwa ni mara ya pili kwa Mama Diamond kuvumisha kuwa ni mjamzito baada ya mwaka jana kufanya hivyo na baadaye habari kuripotiwa kuwa ujauzito wake ulichoropoka. Lakini Dr. Chale ameweza kuzungumza machache kuhusiana na issue hiyo. Baada ya swala la ujauzito wa mama huyo wa msanii maarufu nchini Tanzania, gazeti la Ijumaa Weekenda lilimtafuta daktari wa akina mama Dr. Chale ili azungumzie uwezekano wa Mama D kuweza kupata mtoto katika umri huo wa miaka 50. Daktari aliweza kufunguka na kutuambia ukweli ama uhalisia kuhusiana na umri huo kwa Mama Diamond kuweza kupata mtoto. Akasema kwamba uwezekano wa kuzaa upo, inategemea na afya yake, kwa sababu kadri mwanamke anavyokuwa na umri mkubwa ndivyo afya yake ya uzazi huwa katika changamoto nyingi sana. Ingawa tafiti zinaonyesha kuwa ubora wa huduma za afya duniani umepunguza kiwango ama viwango vya vifo vya wanawake wanaojifungua kwenye umri mkubwa, lakini tatizo bado lipo. Miongoni mwa matatizo ambayo wanawake ama mwanamke mwenye umri wa miaka 40 hadi 45 na kuendelea hukutana nayo ama hukutana nazo changamoto nyingi katika kipindi cha ujauzito ni kupata kisukari, kupanda kwa shinikizo la damu, kiharusi na matatizo ya moyo. Ameendelea kwa kuzungumza kwamba mambo yote haya ni hatari kwa mama mjamzito wakati anajifungua. Aliyasema hayo Dr. Chale. Lakini ripoti za utafiti zimeweza kuzungumzia kwamba hata hivyo, tafiti zilizofanywa hivi karibuni na vyuo mbalimbali vya afya duniani zinaonyesha kwamba idadi ya wanawake wenye umri mkubwa kupata ujauzito na kujifungua imekuwa ikiongezeka. Lakini ripoti muhimu ya takwimu ya idara ya afya ya UTA nchini Marekani imeonyesha kuwa wanawake 80 wenye umri wa miaka 45 au zaidi walijifungua mnamo mwaka 2016, lakini hawakuishia hapo. Lakini naye Dr. Sensia Austin, mkurugenzi wa kliniki ya urutubishaji mayai ya Invro nchini Marekani, amesema kwamba ingawa mishipa ya damu hupoteza ufanisi wake kadri mwanamke anavyoweza kuongezeka umri na kusababisha hatari ya kupata mtoto mwenye uzito mdogo au changamoto za kiafya, lakini hilo sio jambo la kuogopesha endapo mwanamke atavuka kikwazo cha kupata ujauzito kwa njia ya kawaida bila kupandikiza. Haya mengine yanawezekana kuangaliwa na madaktari. Lakini Dr. Chale tena akarudi na kuzungumzia zaidi kwamba wakati Dr. Sensia anaeleza hayo, Dr. Chale kwa uzoefu wake anaeleza kuwa ujauzito wakati mwingine limekuwa jambo lenye changamoto nyingi sana lisilokuwa na uzoefu. Alinukuliwa akizungumza kwamba zamani Ilikuwa mwanamke mwenye umri mkubwa aliyezaa watoto kadhaa ndio alionekana ni mzoefu na hakukuwa na shida katika kujifungua. Lakini siku hizi kumetokea vitu ambavyo vinawafanya wao waonekane kuwa ni hatari zaidi wakati wa kujifungua. Ninachoweza kusema, afya ya uzazi ndio kitu bora kuliko kitu kingine chochote. Awe ana umri mkubwa au mdogo, maadamu anakwenda kwenye siku zake na afya yake ni nzuri, ndiyo itakayomwezesha kuamua usalama wake katika wakati wa kujifungua. Lakini baada ya yote hayo ambayo tumeweza kuzungumzia na kuyaangalia kuhusiana na watoto wa Mama Diamond ama watoto wa Mama D, katika maisha yake ya miaka 50, Mama D amefanikiwa kupata watoto wawili tu ambao ni Diamond Platnumz ambaye alizaa na Abdul Juma pamoja na Esma mwanae wa kike wa pekee ambaye alizaa na mwanaume aitwaye Khan. Hata hivyo, kadiri umri unavyozidi kumtupa mkono, Mama D amekuwa akionyesha kuwa na kiu na uchu wa kupata mtoto mwingine wa tatu, na endapo hilo likifanikiwa atakuwa amemzalia chema mume wake wa sasa Shamte ama Uncle Shamte. Ni hayo tu ambayo nimekuletea moja kwa moja kupitia Za Leo TV. Endelea kutufuatilia moja kwa moja kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali ambazo tutakuwekea moja kwa moja kupitia Za Leo TV. Nakutakia siku njema, na hii ni Za Leo TV.